Maamkuzi mema na mbawazi tokayo kwa mzee Mkwawa Ziwalieni na kusalimu salamu na kualika moja kwa moja kwenye Kipyenga cha Mwisho, kipindi maridhawa kabisa ambacho huwa kinaangazia matukio kede kede ambayo yamejitokeza kwenye michezo mbalimbali kwa minajili ya kukuondosha ukakasi na kukuweka sawasawa ili mambo yaende sawa mithili ya sahani na kawa. Naikualika kwenye Kipyenga cha Mwisho. Mimi ni Hassan Ahmed, pamoja nami kama ambavyo imekuwa ada, nitakuwa naye nahodha Osman Kazi ambaye atakuwa na kazi kubwa kwelikweli ya kutupitisha kwenye matukio kadha wa kadha ambayo yamejitokeza, na bila shaka utakuwa ulikuwa na wasiwasi mkubwa, ulikuwa unapata ile hali ya tashwishi. Sasa hapa ndiyo mahali pekee Afrika Mashariki na Kati ambapo unapata darasa huru kabisa. Na leo Osman Kazi bila shaka amekuja na muonekano wa tofauti sana. Mzee wangu, mambo anasemaje?
Huu muonekano huu
Sijakuzoea hivi.
au unazungumzia bwana? Nikupe salamu kwanza.
Ndio.
Tuna salamu kutoka sehemu mbili.
Naam.
Moja, mshabiki kindakindaki wa Kipyenga cha Mwisho kutoka pale Karume Dampo, anaitwa Bwana Saidi, fundi wa kunyosha suti.
Ndio. Ndio. Aha.
Kaka kanyanyua simu, kahangaika kunitafuta, ananiambia ndugu yangu, naomba nikunyoshie suti yako siku moja. Kaka leo ndio kanyoshia suti.
Unajua kwa nini nikakwambia leo muonekano wa tofauti?
Ehe.
Wa upanga jinsi ulivyokaa kuliko upanga wa jogoo.
Ili balaa la Saidi hili. Ili la Saidi hili.
Bana Saidi inabidi apate namba za, nipate namba zake huyo.
Umepata. Umepata.
Itabidi Saidi akafanye majambo.
Umepata. Bila shaka.
Mambo yana mamboye. Leo bwana kunani?
Bila shaka kaka.
Namuona Failasufi hapo. Faisal Salum Abdallah Faitoto.
Ndugu yangu, tuna salamu zingine zimetoka Mbeya kwa ndugu yetu baba mzazi.
Ah!
Baba mzazi katuma salamu. Kwa hiyo tutakaporudi
Lawena Nsonda.
kaka, taomba kwanza tumsikilize salamu alizozituma, alafu ndio tuanze shughuli.
Bana usiamalize maneno. Bana huyu ni Osman Kazi kama ambavyo nimekwambia, ndiye nahodha ambaye atatupitisha kwenye matukio kadha wa kadha. Kwa nukta hii sasa tunakwenda kwenye mapumziko mafupi, baki nasi hapo ulipo. Asante kwa kusalia papo huku ukiselelea matangazo haya. Na kipindi hewani ni Kipyenga cha Mwisho kama ambavyo nimetanabahisha hapo awali. Mimi ni Hassan Ahmed, mtangazaji kinara ambaye niko nawe sako kwa bako nikiwa naye sambamba Osman Kazi kwa minajili ya kupitisha kwenye matukio tata ambayo yalikupa ukakasi kwenye michezo kadha wa kadha. Tunaangazia ligi kuu ya kandanda Tanzania bara, NBC Premier League, na Osman Kazi atatuambia leo tunaanzia wapi na tutakwenda kumalizia wapi. Ulisema kuna salamu eh?
Nimesema kwanza tuanze kusikia baba mzazi amekuwa ni mshabiki mwenye kuifuatilia Kipyenga cha Mwisho. Na hii naomba sasa nianze kutoa ofa kwa wale washabiki wa Kipyenga cha Mwisho mwenye maoni yake juu ya uchezeshaji wa waamuzi wetu, timu zetu, viongozi wetu na hali kadhalika, watutumie nani zao, watutumie maoni yao, maoni ambayo tutaliona kwamba lina impact kwetu kwenye kipindi, tutakuwa tunampeleka hewani kama navyofanya hivi kwa baba mzazi. Okay.
Baba mzazi au marefali pia uje waongelee baba mzazi, kwa kweli kitu wanachokifanya wapate semina wajifunze. Ndio maana unaona kuna refali mmoja wa Kongo ameteuliwa kwenda kuchezesha huko dhidi ya kina Al Ahly kwenye fainali, lakini sisi Watanzania huko wanabaki vivyo, kwa sababu yani kama vile wanakueje, sijui hawana uelewa baba mzazi.
Unasikia hapo?
Hilo swala pia baba mzazi, baba uje uliangalie baba mzazi, baba yani wapigwe semina, wanafanya vitu vya ajabu, magoli yanaingia sasa sio magoli mara nini, yani wanakuwa kama vile wambumbumbu yani baba mzazi. Wanavunja moyo wachezaji. Yani wacheza, lakini kuna mtu mwingine anakwamisha baba mzazi. Baba mzazi, baba nikuache kwa baba.
Ametoa nani hii? Ametoa ushauri kwamba waweze kupewa semina, waamuzi wapewe semina.
Waamuzi. Jambo ambalo lakini naliona mara nyingi linafanyika sasa hivi kwa TFF na bodi ya ligi.
Yes, semina zinafanyika, but Mimi nitaongezea kidogo. Hassan, kuna kuwepo na pre-season. Timu zinajiandaa kwenda kwenye ligi, au sio? Wanaanza maandalizi. Ligi ikishaanza, baada ya mechi hawarudi kwenye viwanja vya nani? Viwanja vya mazoezi kwenda kurekebisha pale walipokosea.
Wanarudi. Na tumesalia na michezo nadhani mitano tu kumaliza ligi hii.
Mimi ningetoa pendekezo, jambo kama hili ni muhimu. Sio lazima TFF wawaite marefari kila mwezi au kila wiki au kila baada ya round. No. Tuna wakufunzi nchi nzima, wakufunzi wa shirikisho wapo, wa marefari nchi nzima wapo. Hassan, wewe ni mkufunzi labda wa mkoa wa Dar es Salaam. Osman Kazi amechezesha mechi leo, au sivyo? Wewe upewe jukumu la umtizame refari wako jinsi ile mechi alivyoichezesha, halafu baada ya mechi wewe mkufunzi uongee na Osman Kazi, Kazi, hii mechi ungefanya hivi, ungefanya hivi, ungefanya hivi, ingekuwa bora zaidi. Yani mimi naona kuna haja ya kufanya kitu kama hichi, na ningeomba yani, kwa sababu semina ya siku ya wiki moja, wiki mbili, baada ya hapo watu wanaenda kuchezesha, au sivyo? Huko je, yupo mtu wa kuwakumbusha? Ukizingatia sisi hapa tunatoa maamuzi bila kuwepo kwa VAR kwa msimu huu. Kaka, tuje kwenye matukio,
E bana, sawa, hayo ni maoni ya Lawena Nsonda, na bila shaka Osman Kazi amepigilia msumari wa mwisho vizuri sana. Kwa sasa tunakwenda kwenye matukio tata ambayo amekuwa na ukakasi. Hii mechi ilikuwa na matukio mengi kweli kweli, ambayo mimi miongoni mwa matukio ambayo amenipa wasiwasi, lile goli limekataliwaje?
sio lile goli, sema hili goli ndo hili.
Ah, kumbe ndo hii.
Oho, hii hapa
Na mtaani kwetu tunasema magoli mawili haya. Magoli mtaani kwetu, lakini twa ngoma harusi.
moja limeingia ndani ya nyavu, nyingine tobo. Bana,
Hii imekataliwaje? Kwani mwamuzi alisemaje kwenye ile tukio?
referee alianza kukubali goli, alianza kukubali goli, alikubali goli vizuri tu, unasikia, lakini baadaye nahisi assistant referee, kamera yetu imemwacha, imemfuata mwenye mpira.
Referee alianza
Mpira huo, juhudi binafsi ya Kipre,
za Kipre Emmanuel Junior.
unaona hiyo, yani alianza kuchukua mpira katikati ya uwanja baada ya kupokea pasi kutoka Faisal Sufi.
Failasufi, fundi huyo. Huyu Faisal ni Jude Bellingham mtupu huyu.
Ndugu yangu, mimi kuna jambo na ningetamani nilipendekeze, nitalipendekeza tutakapokuwa tunaaga kipindi insha Allah.
Inshallah.
Hassan, there's no foul. Wanasema katika upatikanaji wa goli, sawa. Tuanze kuangalia kuanzia hapa pasi inapotoka kwa Faisal Salum.
Mwite Failasufi.
Mimi naomba nimwite Faisal Salum kwa sababu mzee Salum alitafakari sana kutoa hilo jina la Faisal.
Sasa unajua jina lingine la Faisal kabla ya kuitwa Feitoto alikuwa anaitwa nani?
Sawa?
Kwacha.
Alikuwa anaitwa Kwacha.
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 Kwacha. Na ukimuita hivyo lazima astuke.
Sababu
Alikuwa fundi, alafu alikuwa bado hajaanza kujulikana.
alikuwa au ni fundi tangu enzi hizo.
Kipindi hicho yani yuko hivi Faisal. Ukimuita Kwacha anastuka hivi.
Kwa hiyo habahatishi kumbe.
Huyo fundi. Yaani huyo ni Jude Bellingham mtupu kabisa.
Huyu tukimuita Zanzibar Finest hatukosei.
Mtu wa maana kabisa huyo.
Tuache hiyo. Sheria namba 10 inasema goli litakataliwa endapo kutakuwepo na uvunjifu wa namna yoyote ya sheria kabla ya ufungaji wa goli. Kuanzia hii move hapa, sioni sehemu gani alianza yeye kwanza kuvutwa, akaenda akamtambuka beki wa Mtibwa Sugar, anampiga Mohamed Makaka tobo goli.
Ndio.
Sioni sehemu gani Azam walipovunja sheria katika hili. Sasa haya ambayo ndugu yetu baba mzazi aliyoyasema,
Sio amevuta hapo kazi. Huoni kama amevuta Kipre Junior.
Hajavuta, hajavuta kaka, hajavuta, hajavuta.
Amemvuta mtu bega. Hajavuta.
Hii hapa picha.
Na muktadha wa kuvuta huu.
Hajavuta kwa sababu alikuwa anapita nyuma yake. Unasikia? Hii hapa. Twende taratibu. Ehe.
Hapo
Unaona? Kuweka mkono sio kosa. Kuvuta ni kuweka mkono ni kitu kimoja, kwa sababu huyo mtu alikuwa mbele yake.
ndio kosa. Kwa hajavuta.
There's no pulling. Hakuna pulling hapo. There's no pulling.
Sawa bwana, kama hajavuta.
Hamna pulling. Hamna pulling katika hili. Hii hapa kaweka tu mkono hapo
Kapita akaenda zake.
akapita. There's no pulling.
Aha.
Hassan, tunaposema pulling, jo, pulling an opponent, kunatakiwa kuwepo na nani hii ya kuvuta.
Naam.
Lakini mtu akiweka mkono hivi hivi na kuvuta vipi namna hii? Hapa mimi nakuvutaje?
Kumbe aliweka hivi eh?
Hii hapa kavuta.
Hiyo ndo kavuta. Ila Kipre Junior aliwekaje?
Tuangalie. Tuangalie. Tuangalie.
Huyu ndio kazi wa kazi.
Kaka, mimi naendaga na matukio.
Wewe mimi nakuamini wewe.
Mimi nataka tukio.
Wewe si ndio VAR wa Bongo? Mimi nani sasa kukupinga?
Haya, hii hapa. Angalia mkono huu hapo.
Pap akatembea.
Unaona?
Na alikuwa anaendelea kucheza huo mpira hata
Yes. Yes.
Lau kama angelivutwa pale pale akadondoka ndio ingekuwa kuna pulling.
Na tungeona
Lakini alimvuta na akawa anaendelea kuufuata mpira.
hakumvuta, kamwekea mkono.
Hebu play tena hapo, tumpe faida mtazamaji.
Hii hapa.
Alipowekewa huo mkono angelidondoka pale pale ndio angekuwa madhambi, si ndio maana yake?
Hii hapa, okay?
Lakini baada ya kuwekewa huo mkono, iwe play hapo yake, i play hapo tuache watazamaji.
Okay, tufanye hivi. Ya kwanza angalia hapo.
Pap anaendelea kukimbia, sio? Akaukosa mpira. Basi mimi siwezi kubisha hilo. Tabishana na kazi. Mimi nani wa kubishana na Osman Kazi? Ili nigundue nini?
This was a very good goal, unasikia, ambayo
Azam kanyimwa.
Azam alinyimwa. Na jana nilikuwa namsikiliza kocha wa Azam Football Club kwenye yes, huyu mwingine huyu katika pre-match press conference akiwa analalamika kwamba hii goli kukataliwa, yani hawataki kuona kitu kama hichi kimetokea kwenye mechi iliyochezwa leo jioni.
Yusuf Dab au ulikuwa unamsikiliza yule mwingine?
Sawa. Mechi iliyochezwa leo jioni kati ya Azam na Simba, kaka, hiyo ni special edition, tutakuja nayo wiki ijayo.
Inshallah.
Mwenyezi Mungu atujalie inshallah.
Inshallah.
Sasa wana, tunarudi Chamazi.
Complex. Chamazi Chamazini.
Yeah. This is kipenga cha mwisho jamani, naomba hiyo mjue. Hapa tuko kwenye kipenga cha mwisho. Hii goli. Mpira ulioenda kuzaa kona iliyozaa goli la kwanza kwa Simba Sports Club ilitokana na Edwin Balua kupiga cross ambayo beki wa Tabora United akauokoa na kuutoa kona.
Ndio.
Sawa?
Sawa.
Baada ya kutoka kona iliyopigwa na Ladack Chasambi, mpira ukamkuta Sadio Kanouté akaukwamisha ndani ya nyavu. Incident hii ya Edwin Balua ambaye anapokea mpira hapo kuwa kwenye nafasi ya offside, kama ingeamuliwa offside
Lisinga alikuwa goli
kusingekuwepo na kona, kusingekuwepo na kona, kusingekuwepo na goli.
ambayo ilizaa goli. Manake ili ushibe lazima umeze.
Yeah. Lazima ule.
Na kula kwenyewe lazima umeze.
Lazima umeze, yeah. Kwa hiyo hii kwanza, this goal was supposed to be ruled. Umeona mpira umetolewa kona, umetolewa kona.
Kona. Na analalamika beki kusema kwamba yeye
Beki analalamika hapa, yes, utamwona beki wa nani Tabora anamwambia assistant referee, Huyu hapa, ngoja tumgandishe kidogo Tumgandishe hapa
Mabeki karibia watatu wote walikuwa wanalalamika kwamba ni offside.
Hii hapa.
Wa kwanza huyo alinyoosha mkono, wa pili huyo ambaye anaenda kucheza mpira, na watatu huyo ambaye ataingia kwenye box.
Alright. Huyu hapa. Sawa?
Jezi nambari 21. Wote walikuwa wanalalamikia kwamba ilikuwa ni offside.
Aliyelalamika kwangu mimi ni huyu mmoja huyu. Hao wengine unaona wako mikono ipo chini.
Malizia hiyo clip utaiona. Mimi nina macho tazama kinachoendelea. Mwangalia atakavyonyanyuka. Ujambo lakini. Naam.
Okay. Ehe. Ngoja iende mpaka mwisho.
Sawa, nadhani kazi hiyo ishaonekana vizuri maana dakika zinakimbia kweli kweli kwa mujibu wa mtozi Bayona Sharifu.
Ala, dakika ngapi
Tatu zimebaki tu ni mapumziko. Huyo ndo Bayona huyo.
Subhanallah.
Fa mchezo na Bayona nini?
Dakika 3 tu.
Bayona Sharifu. Ndo ananiagiza hapa.
Haya. Kwa hiyo hii ilitakiwa kwanza ihukumiwe kuwa offside.
Kwa offside. Sawa.
Na kama ingehukumiwa kuwa offside, kona isingepigwa ambayo ilikuja kuzaa goli la kwanza la Simba.
Sawa.
Sasa naomba tuje tumalizie na goli la pili la Simba. Goli la pili la Simba.
Goli la pili la Simba.
La Simba.
Ila Simba sasa la Tabora hii.
La Simba. Goli la pili la Simba.
La Simba.
Kamera imetuvutia mdogo wetu vizuri Amina Kyando kutuonyesha
Bana, switch wa hii mechi kwanza alikuwa nani?
hakuwa alimkongo kweli.
Sina hakika, lakini amefanya kazi nzuri sana. Mashallah.
Sawa? Twende
Kwani una ukakasi Osman Kazi na ile shuti lililokwenda golini?
na goli la pili.
Au una ukakasi na goli la pili la Simba?
Na goli la pili. Mimi nazungumzia goli la pili la Simba kwanza.
Una wasiwasi?
Na uhakika, sina wasiwasi. Nina uhakika
Kwamba ni goli halali. Manake mwamuzi amelikubali. Tena Barua akafanya kazi.
mwamuzi kalikubali. Of course. Sasa topic inakuja hapa. Masud Irambona.
Masud Juma,
Irambona anamtuliza
kocha wake msaidizi.
kocha msaidizi kwamba bana tulia. Walikuwa wanatulizana kitu gani sasa hapo? Ni issue hii hapa. Issue hii hapa ndio mimi nayoitaka.
Eh?
Hili ilikuwa ni goli la kusawazisha?
Hii si kama ilitokea kule kwa Madiba hii.
Hapana. Kuna tofauti kubwa sana, kubwa kubwa mno kati ya hii na ile ya Madiba.
Ala. Ya kwa Madiba. Aha.
Unasikia?
Ngoja kwanza. Wewe umesema unalizungumza goli la Simba.
Huu mpira mzima
Mbona huu mpira upo golini kwa Simba?
tumezungumzia goli la kwanza la Simba limetokana na kona ambayo ilitokana na offside.
Wewe umesema unalizungumzia goli la pili la Simba.
Yes.
Mbona huu mpira upo golini kwa Simba?
Si ndio nazungumzia kwamba incident hii kama assistant referee angemashiria Amina Kyando, naomba nieleweke, assistant referee namba 1, mwamuzi msaidizi namba 1 angemashiria mwamuzi wa mchezo Amina Kyando kwamba mpira mzima umevuka mstari wa goli la Simba, mpira mzima umevuka mstari wa goli la Simba, au sivyo?
Mwamuzi msaidizi nambari 1. Mwamuzi wa kati la Simba.
Ayub Lakred asingelifanya hili alichokifanya, aliukamata mpira akaanzisha, ikaenda kuzaa goli la pili. Asingelifanya hiyo kwa sababu firimbi ingekuwa ishasimamisha mchezo, twende kati. Assistant referee hakufanya majukumu. Hii sio, naomba ieleweke, sio jukumu la Amina Kyando kuhukumu kwamba mpira mzima ulivuka mstari na ilitakiwa kwa goli. Ni jukumu la assistant referee.
Kwanza wewe unasemaje kwa hili lilistahili kuwa goli.
Ipi?
Hii.
La Tabora, shuti ya Tabora.
Hawa.
Mpira mzima umevuka mstari wa goli. No doubt.
Ala.
No doubt, hii hapa. Hii hapa.
Kwa hiyo ilikuwa goli halali
Hii hapa.
na kosa si la mwamuzi wa kati. Kwa hiyo hata hao wanaotoa maoni wasiwashukie tu moja kwa moja waamuzi wa kati.
No, no. Sio kosa la Amina Kyando. Sio kosa yake.
Kwa hiyo Tabora walinyongwa hapa. Sasa hii itakuwa mwamuzi msaidizi amepuyanga au ameteleza?
Ndugu yangu, goli la kuongoza la Simba linapatikana kutoka tukio la offside. Alafu Simba anafunga goli tena kaka ina eh?
Dakika 76 hiyo ilikuwa. Dakika 76 hiyo.
Nasikia. Hii, this was a clear goal ambayo Tabora United walistahili,
Na kama lingelikubaliwa kwa goli, maana yake wasingekuwa na goli la pili la Simba.
wangekuja kufunga baadaye wao kwenye hii.
Kwenye hiyo incident ambayo naongelea.
Yes.
Si ndio?
Yes.
Bana, huu ni ukakasi ambao uliwapata watu wengi sana wakiwa nyumbani, wakiwa kwenye vibanda umiza, wale ambao wanatumia smartphone kwenye simu za viganjani na wale ambao walikuwa kwenye mabasi ambao wanasafiri, ambapo huko kote Azam TV imetamalaki na kutamakani kwa maana ya kutawala na kupiga kambi kwenye hayo maeneo yote ambayo nimeyataja. Walikuwa na ukakasi mkubwa sana. Leo Kipyenga kimeweka bayana kwamba goli la pili la Simba halikustahili kwa goli kwa sababu ya kwamba kulikuwa kuna makosa ya mwamuzi ambao waliyafanya na kupelekea kuwanufaisha Simba kwenye bao ambalo wamefunga. Mimi Hassan Ahmed, hiki ni Kipyenga cha Mwisho, bado tuko naye Sako kwa Bako Osman Kazi. Kazi, nadhani tunakwenda mapumziko, lakini tukirudi bado tutakuwa tukiendelea kuyachambua na kudadavua matukio kadha wa kadha ambayo alikuwa na ukakasi. Kwa sasa endelea kusalia papo hapo ulipo. Asante kwa kuchagua kubaki nasi, umefanya jambo kubwa kweli kweli. Bado tuko nawe sako kwa bako. Hiki ni Kipyenga cha Mwisho. Mimi ni Hassan Ahmed, pamoja nami nimeambatana naye Osman Kazi hapa ambaye anatupitisha kwenye matukio kadha. Kazi, nadhani tuendelee sasa na matukio mengine ambayo yana ukakasi.
Tumetizama mechi ya Simba na Tabora United.
Ndio.
Tunaenda kuangalia mechi ya Mtibwa na Azam.
Tumetazama pia mechi ya Mtibwa na Azam. Mechi mbili tushaziangalia.
Tumezitizama. Hapa nayo tuna mechi mbili za kutizama.
Sawa.
Tuna mechi kati ya Singida Fountain Gate na Dodoma Jiji. Sawa. Tumeamua tukae kimya kidogo kwanza.
Ndio.
Tuangalie. Ha?
Enoka Gay, usio?
Amedondoka vipi?
Wamemkwaa.
Nani amemkwaa?
Kwa mujibu wa mwamuzi aliyemkwaa ni beki wa Dodoma Jiji.
Haya, twende hapa hapa. Hapana, sio hapo. Tumrudishe nyuma kidogo. Okay, tumlete nyuma kidogo. Hapa tunaanzia hapa. Sawa eh?
Ishaonekana kaka, tusipoteze muda hapo.
Kuna nini? Hebu nisaidie.
Hajaguswa na beki, ameguswa na aliyekwenda kupiga penalti, Habibu Haji Kiombo. Haikustahili kuwa penalti.
Kwa hiyo hii hapa walicheza nani hii? Na anamwambia nani, beki anamwambia kwamba sio mimi nilimgusa. Ehe, hii hapa tutapata na maelezo mazuri. Eh? Brother.
Kiombo kamgusa kaka.
Obviously. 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 Ni penalty ambayo haikustahili kwa namna yoyote. Referee alikuwa nani mechi?
Sikumbuki, lakini pia iliibua mjadala mzito sana kwenye kipindi kile cha Sports AM kile
Ngoja, ngoja, ngoja nitamwona. Nitamwona. Haya ilikuwa mjadala eh?
mkubwa.
Okay.
Na Evans Mali alizungumza vizuri sana kwamba haikustahili kwa goli. Nadhani anaungana nawe moja kwa moja. Haikustahili kwa penalti.
Hivi unamfahamu vizuri Evans Mali ni nani? Ni ndugu yake na Aaron Nyanda.
Ala. Okay.
Muulize vizuri.
Wakati tunaizungumzia Pamba kupanda, alikuwa na shauku ya kuzungumza mengi kweli kweli, na alifurahishwa sana na kitendo cha Pamba Jiji kupanda, na tutaona msimu ujao kwenye ligi kuu.
Mimi moja kwa moja nimpe heko kubwa sana katibu mwenezi wa Chama cha Mapinduzi kaka yetu Amos Makalla.
Amos Gabriel Makalla wa Chama cha Mapinduzi. Anaitwa Amos Gabriel Makalla, mtu wa boli yule.
Mimi namjua tangu akiwa Mvumero.
Ala. Bana, hii tuondoke tu wala tusitawalishe maneno hapa.
Tumpe kwanza hongera yake.
Tunasema heko, shumbe na kongole.
Heko, heko, big up. Sasa Pamba mumerudi, jitunzeni, sio muporomoke tena kwa kule sio kuzuri mnapajua.
Amos Gabriel Makalla. Zaidi ya miaka 23 kama sio 5.
Ndugu yangu wewe acha tu. Mimi nakumbuka naenda kuangalia sinema Metropole Cinema Arusha, ndio Pamba inacheza ligi kuu.
Bwana, kazi tuondoke hapo.
Okay. Kwa hiyo hii tumekubaliana, there was no penalty.
Hiyo haikustahili kwa penalty.
Sawa. Referee wa hii mechi nimemwona hapa ni mdogo wetu Isaka Molile.
Isaka Mwalile.
Zao la Twalipo hilo eh? Ana bahati mbaya sana na mimi bwana.
Kazi tuhame hapo. Tuhame hapo, usinitafute muhali.
Bale. Goli la pili la Singida.
Hawa tena.
Pale pale. Pale pale CCM Kirumba nyumbani kwa Pamba, Tipi Lindanda. Kaka unajua
Sema. Usitaki kuyamung'unya maneno hapa. Utakuja kufa na kioro bure.
kesho Ijumaa. Kesho Ijumaa. Inshallah mimi nitapiga jezi yangu ya Pamba. Nitaenda kwa. Yaani kile ni chuo cha nani cha kutengeneza wachezaji enzi hizo. Mimi binafsi nimefurahi sana Pamba kupanda.
Una jambo lako?
Na ndugu zangu mimi wako Mwanza wengi tu, wengi. Wakina Ashraf nani wengi tu. Kina Ali Malibai, ndugu zangu mimi.
Habibu Haji Kiombo na jezi kavua. Anaenda kuchukua kadi ya njano ya kipuuzi kabisa.
Assistant referee soiba wangu, ndugu yangu Sheikh Hamis Changwalu.
Sheikh mtu wa maana huyo.
Hamis Changwalu. Ndugu
Mtu wa maana kabisa Changwalu. Tudume sana.
unajua nimejiuliza maswali mengi sana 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 kwenye hii goli. Mengi sana. Why? Why goal? Cross hapa, Kiombo amemiss, sawa? Mpira umetengwa, umepigwa, kipa kautema.
Manake
Sawa? Kipa, the goalkeeper made a save. Hata gei tena
Ndio.
Akanyunyiza ndani, ikapigwa shoot. Kipa akajitahidi akaokoa. Habib Kiombo ana,
Anafunga. Kiombo bwana aliotea na ameotea zaidi ya mara moja. Yaani Habibu Haji Kiombo
ngoja tuangalie. Mimi nataka hapa hii shoot ilipokuwa inapigwa.
ameotea zaidi ya mara moja.
Unasikia? Hii shoot ilipokuwa ikipigwa.
Habibu hapo.
Hapa shoot ilipokuwa inapigwa. Shoot ilipokuwa inapigwa iko wapi?
Mpira ushatoka hapo, tazama alipo Habibu.
Bado hapa mpira bado haujatoka.
Aha, kazi.
Hapa sasa ndio mpira unapotoka. Hapa ndipo mpira unapotoka. No offside.
No offside.
No offside. Mwangalie Habib Kiombo aliposimama na beki wa Dodoma Jiji alipo.
Habibu yuko mbele zaidi kuliko beki.
Angalia mstari wa goal area, ndio utajua nani. Mmoja yupo juu ya mstari,
Hapo tunanyimwa raha, unajua kwa sababu gani?
mmoja yupo juu ya mstari kaka.
Tena ngoja nisogee. Hii ni kwa faida ya wanangu ambao wanafuatilia.
Njoo simama hapa hapa kwangu. Njoo simama hapa. Simama hapa.
Hapa.
Yes.
Wataniona?
Haya, tizama. Ngoja mimi nikupishe. Tizama hapo.
Unajua hapa kwa hapa sasa ndo unaweza ukaona. Kwa hapa.
Umeona eh?
Kwa hapa.
Yes, kwa engo hiyo unaiona vizuri
Kwa hapa ndo unaweza ukaona vizuri, lakini
kwamba beki wa Dodoma Jiji yupo karibu na mstari wa,
ni very tight kwa sababu
it is very tight. Na hii ndio quality ya Hamis Changwalo. This is his quality. Tight decisions. Yule mwamba.
yani hapo unaonekana narudi kichwa chini mikono nyuma.
Kaka, mimi namkumbuka Hamis Changwalo vizuri sana, na kama Mecky Maxime hii kipindi atakuwa amebahatika kuiona, kocha wa Ihefu, unasikia? Kocha wa Ihefu kama alibahatika kuiona hii kipindi atakumbuka mpira aliyookoa yeye Mecky Maxime ndani ya nyavu kwenye uwanja wa Sokoine Mbeya kule kwa kina baba mzazi, wakati Mtibwa Sugar wanacheza na Prison. Mpira ulipigwa na, kulikuwa na forward wao mfupi hivi machachari sana Prison. Nake
Kipindi hicho mimi siwezi kukumbuka kaka.
pole sana. Alipiga ule mpira, Meki akaokoa ndani ya nyavu. Niliona tu bendera ya Hamis Changwalo imepanda juu, akashusha akaondoka. Huyu ndo Hamis Changwalo Sheikh. Hii kwa scenario hii hapa unaona kabisa kwamba beki huyu yupo nyuma ya Habib Kiombo. Yupo nyuma ya Habib. Na ndio maana utamwona nani hii ana Changwalo anamwambia kwamba
Basi hebu irudie tena.
anamnyoshea anamwambia hii goli hii mimi sina shaka nayo.
Maanake
Ngoja nirudishe hii.
hapana kazi. Kazi hii offside bwana.
Hamna offside.
Hii
Hassan, sikiliza. Unasikia? Mimi na hukumu hapa mpira unapochezwa.
hivi si tunaruhusiwa kutofautiana mawazo?
Tunaruhusiwa. Lakini hii hapa naomba tuweke hii picha nani, white screen, tuweke nani kwenye screen.
Tuwekee nyumbani kama hivi.
Angalia beki wa nani hii. Tizama hapo.
Yaani hapa kazi ungeturahisishia, tungechora libero.
Mwangalie yule beki vizuri. Kama ningeweza kuichorea, ningekuwa na offside camera ningechora libero.
Yaani
Sadama asingeacha kuichorea libero. Lakini kumbuka unaongea na mtu ambaye sheria ni nyumbani kwake, utekelezaji wa sheria ni nyumbani kwake. Sawa Sheikh, sina sababu yote. Nimesema there was no penalty ambao walipewa, au sivyo? Nimetumia nini? Taalamu yangu, elimu yangu, mafundisho yangu ya marehemu Seif Nasr, Mwenyezi Mungu amweke mahali pema, pamoja na mwalimu wangu Omar Abdulkadir na kina Sudi Abdi.
Basi mzee wangu mpaka umetoa panga kina Sande Kayuni, kama umetoa panga vile.
Unasikia Sheikh? Unasikia? Ni elimu yangu yote ni juu ya jambo hili hapa.
Sawa, mgongano wa mawazo ni jambo la kawaida.
Sawa Sheikh? Ndio maana nakwambiaje, angalia.
Mimi napata mashaka makubwa kudhihirishia umma kwamba hii sasa ukiachia
Huoni? Sitaki niachie. Tunahukumu offside mpira unapotoka kwa mpigaji wa mwisho.
hapo haujatoka, lakini
Hapa umeshatoka, ndio ameugusa mpira unaenda hapo. Yaani pale anapougusa ule mpira kutaka kuondoka, au sio? Ndio tunatizama hiyo.
unajitahidi kunishawishi. Hebu achie tena kidogo.
Siachii kaka, nataka uone, kwa sababu nikiachia utamwona beki wa Dodoma Jiji anarudi na Kiombo anaenda.
Basi ni offside. Basi sio, basi kaka, tukubaliane kuto kukubaliana.
Hapana, lazima tukubaliane. Hakuna kukubaliana kuto kukubaliana. Utakuwa mwanafunzi wa ajabu sana Sheikh kama utakataa kukubaliana na mwalimu wako.
Kwa hiyo ni offside.
Hakuna offside hapa. There's no offside kwa sababu huyu beki yupo nani karibu na mstari wa goli la nani, goal area, wakati Kiombo yuko, unaona kabisa kwamba Kiombo yuko kwa mbele zaidi.
Kwa hiyo ni goli. Basi tufanye goli.
Tunakubaliana na maamuzi ya Hamis Changwalo. Tunakubaliana na maamuzi.
Kwamba ni goli.
Yes, ni goli. It is a goal.
Sawa. Mzee utakuja uniue.
Ndugu yangu, unajua unatakiwa uingie kwenye nani hii, tunapoenda kuzungumzia maamuzi yanayotolewa na wahusika, tunatakiwa kuelewa kwamba wale wamesomea hiyo kazi, wanaifanya hiyo kazi.
Ndio. Sawa.
Sisi kazi yetu ni kutranslate maamuzi wanayotoa wao, elimu waliokuwa nayo wao.
Lakini sisi basi tumekubalia, basi nimekubali bwana, ni goli kaka.
Sawa ndugu yangu.
Sawa, ni goli.
Sasa naomba nimalize na hii hapa. Hii hapa.
Alafu tuhamie mechi nyingine.
Tumeshahama, tunaenda mechi nyingine.
Okay. Sawa.
Tunaenda mechi ya Young Africans dhidi ya Kagera Sugar. Jana mechi imekuja kuchezwa tena Azam Complex Chamazi. Sawa. Hii hapa. There you go. First thing, Saddam kafanya balaa lake hapa. Kwa huu mstari, kwa nini tumeuchora hapa? Mstari huu unachorwa sehemu alipo second last defender. Second last defender ndipo anapotakiwa kusimama assistant referee wa eneo husika.
Last defender.
Sawa, wa eneo husika ndipo alipotakiwa kusimama. Assistant referee sehemu aliyosimama. Ha? Kuna second last defender yote juu ya mstari huo?
Simuoni.
Wote wako mbele kabisa, wako mstari huu umepita kwenye nusu ya pili ya 6 yards. 6 yards ukigawanya mara mbili unapata 3 yards ya juu, 3 yards ya chini. Hii ipo kwenye 3 yards ya goal line. Au sivyo? But wakati huo huo unakuja unaona defender wa second last defender wa nani wa Kagera yupo juu ya goal area, line of goal area, mstari wa goal area.
Kagera.
Au sivyo? It means assistant referee alikuwa kama 4 yards kutoka nani second last defender wa Kagera alipokuwa. Kwa namna yoyote ile, tunakuja tunamwangalia hapo sasa sehemu alipo mfungaji wa goli la pili lililokataliwa. Sawa? Guede huyu hapa. Tumemwandikia hapa. Guede. Sawa eh? Angalia position yake sehemu alipo. Yupo ndani ya goal area? Yupo ndani ya sita?
Hayuko kwenye offside position.
Hayupo kabisa kwenye offside position. Haya, naomba ni play. Mpira unaenda hapo, stop. Kabla haujaanza kwenda kule, kuna kitu nataka uone. Kuna kitu nataka uone. Hapa ndipo mpira ulipochezwa na Max Nzengeli. Sawa? Max Nzengeli mpira ameuchezea wapi? Ndani ya goal area, ndani ya sita. Guede yupo ndani ya sita.
Hayupo.
Mpira uko wapi? Upo ndani ya sita, upo nje ya sita.
Ndani ya sita.
Vitu vitatu tuna consider wakati wa kuhukumu offside. Position of the second last defender, second last of opponent au the ball. Mpira uko wapi? The ball upo ndani ya
Sita.
Upo ndani ya goal area. Guede yuko nje ya goal area. Anakuja anakutana, ni scenario inayotaka kufanana na ya nani? Kiombo. Wakati mpira ulipokuwa unatoka, yeye alikuwa wapi? There was no offside.
Sawa.
But assistant referee, angalia kitu atakachokifanya hapo. Unaona hapo alipo. Look at his movement. Baada ya goli akarudi kama hatua mbili, ananyanyua offside. It means he anakubaliana na sisi kwamba he was not in the proper position.
Sawa, hakuwa kwenye eneo lake la msingi.
Sawa ndugu yangu. Sasa hii, this was a clear goal, na niliona reaction ya Hersi Said, rais wa nani wa Yanga, Arafat, nikiquote maneno ya nani, no offside. Nikisoma nani ya Hersi, no offside.
Left.
Wenyewe walipigwa na butwa, lakini ndio hivyo, hatuna VAR msimu. VAR tutakuwa nayo msimu ujao.
Eh? Kwenye ligi yetu?
Hassan, huna habari hiyo?
Ndio unaniambia sasa hizi.
Next season sisi tuna VAR kwenye ligi yetu
Basi jambo zuri.
kubwa mno. Kitu cha mwisho, sikupendezewa, najua inauma, sikupendezewa na alichokifanya nani hii swaiba wangu sana Miguel Gamondi, rafiki yangu sana, tunaheshimiana sana, lakini hichi nilichokiona, alienda kumconfront msaidizi wangu referee.
Nani? Au ni swaiba wako?
Namshukuru, nampongeza sana kocha msaidizi Walter Harrison hapo, walienda kutuliza hiyo hali, wachezaji wa kina Aziz Ki nani wakamhendo wakamwondoa. Hii sio picha nzuri, anatakiwa kujifunza inauma tunajua, but sawa.
Pressure, damu ishachemka. Bana, uliniambia mwishoni nikukumbushe wakati tunamaliza Kipyenga na tuko ukingoni sasa kwenda kumaliza maliza.
Niseme tu kitu kimoja Hassan, tunaenda mwisho wa msimu.
Ndio.
Kuna timu zina struggle kutaka kushuka daraja na kubaki daraja, au sivyo?
Daraja.
Maamuzi yanayotolewa na waamuzi wawe makini sana, wasibebe jasho ya mtu, wasibebe jasho ya mtu, jasho ya mtu.
Wasibebe. Mbona umeongea kwa hisia sana?
Kaka, inauma. Hizi timu zina struggle sana, watu wanatoboka hela zao za mfukoni. Yes, mpaka baba mzazi akaamua kunitumia ile message. Unajua, nilifikiria sana ile message, alafu nikasema hapana, hii message mimi nitaenda nayo kwenye kipindi tu. Wako wangapi wakina baba mzazi? Salamu alaikum.
Ndio naondoka. Kwa tushamaliza kipindi? Sijapenda ulivyoondoka. Bana, Kipyenga cha mwisho kimemalizika hivyo kwa siku ya leo. Tukutane tena hapa panapo jala yake Jalali wakati mwingine. Mimi ni Hassan Ahmed. Kwa heri bwana.